Jina langu ni Vicent B. Kayombo. Niko mbele yenu nikimwakilisha Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Charles Msonde. Dr. Msonde hivi ninavyoongea na nyie, yeye yuko Kagera. Ameita walimu kama mlivyo ninyi kwenye ukumbi huu sasa, anaongea nao. Kwa hiyo ameweka utaratibu wa kuongea na walimu wote nchi nzima, wao wenyewe kwenye mikoa yote. Katika kuongea nao, hawezi kuongea akiwa yeye mwenyewe kwenye kile eneo kwa wakati mmoja. Na mimi nimepangwa kuja mkoa wa Njombe kuongea na walimu wote wa mkoa wa Njombe, tukianza na halmashauri ya Makambako. Ninayo ambayo nimeelekezwa kuwaambia, kuongea na nyie walimu wa halmashauri ya Makambako. Mimi nianze kwanza kwa kuwapongeza sana ndugu kaimu mkurugenzi na maafisa elimu wote na walimu wote wa Makambako kwa kazi kubwa sana ambayo mmekuwa mkiifanya ndani ya halmashauri yenu, kazi ya kitaaluma ambayo tumepewa ya kuwasaidia watoto wetu. Hongereni sana. Kazi ya ualimu ni kazi iliyotukuka. Kazi ya ualimu ni kazi ya kujitoa. Kazi ya ualimu ni kazi ambayo ibada ni ibada. Ni kazi ambayo wote mnaoona wanaongea huko mtaani, hawa wanaoongea huko mtaani, mainjinia, madaktari, taja wote unaoweza kuwataja, hakuna ambaye ana ujanja bila kupita kwa mwalimu. Kwa hiyo sisi walimu tunategemewa sana na taifa letu, taifa la Tanzania. Teaching profession is a noble profession. Is a profession among professions. Kwa mimi kama mwalimu ninajidai, ninalinga, najiona mwenye raha ya kuwa mwalimu. Nafurahi kuitwa mwalimu. Na ninatamani na nyinyi wenzangu mjidai kuwa walimu, kwa sababu kazi ambayo tunaifanya kwenye nchi hii ni kazi kubwa sana. Hongereni sana walimu wenzangu. Kwenye kazi hii sisi walimu tumepewa kazi mbili kubwa. Kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza ni kazi ya malezi. Malezi kwa watoto wakiwa wengine hawana utambuzi wa kutosha, wana kamasi, tumepewa tuwalee. Tunakaa nao kwa muda mrefu zaidi kuliko wazazi waliowazaa. Na kwa kazi hiyo tunaambiwa sisi ni wazazi namba 2. Sisi ni wazazi namba. Kwa kazi ya kwanza ya mwalimu ni malezi ya mtoto, kumuumba mwanadamu Mtanzania awe na namna ambavyo nchi inataka, awe mzalendo, awe mjenzi wa taifa, awe na uwezo wa kupigania nchi wakati wowote. Kazi yoyote inajengwa na mwalimu. Sio wote wanaoendelea na masomo ya juu. Kuna ambao wanaishia darasa la 7. Sasa kishafika darasa la 7, kwani anaenda wapi? Anaingia mtaani kujenga taifa kwa elimu hii alionayo kwenye ngazi hiyo ambayo tumemfikisha nayo. Lakini sasa tukiwa tumemlea vizuri, mwenye maadili, mwenye nidhamu, mwenye heshima, mzalendo, basi Ataitumikia nchi hii vizuri sana. Sasa kazi ya kulea sio ndogo, wako watu hawawezi. Na mkitaka kujua kwamba kazi hiyo sio ndogo, yanapotokea majanga ya ajabu ajabu, palitokea hapa corona, shule zilifungwa kwa muda usiojulikana. Katika kipindi hichi cha kufungwa shule kwa muda usiojulikana, wazazi walikuwa wanapiga simu kwa walimu, tunaomba mtujulishe shule zinafunguliwa lini. Maana walikuwa wakirudi nyumbani wanakuta maharage yamemwagika, unga umemwagika, wengine wamejipaka rangi usoni, wengine nini. Sasa namna ya kuwashikilia watoto haiwezekani. Anayemudu mtoto ni nani? Mwalimu. Kwa kila wakati walikuwa wanahangaika, mwalimu, tuambie shule inafunguliwa lini? Serikali bado haijasema, serikali bado haijatamka. Bado, endelee nao, pambaneni na hali yenu. Ingawa kuna wakati wanajisahau, tukishakuwa nao muda mwingi, wengine wanatufungia na kanga kiunoni kuja kutuambia kwamba umemchapa mtoto wangu, unajua nilimzaaje? Lakini tukimwachia kidogo tu lazima apige tena simu. Jamani, huku tumezidiwa, hali ni mbaya. Na wengine walikuwa wanasema hali ni mbaya, sio kwamba kwa sababu ya hayo niliyosema, mengine ni kwamba hata chakula kinaisha mapema. Maana wako pale pale muda wote, wanazunguka pale pale. Anaenda kucheza kidogo, akirudi amechukua kiazi kimoja amekula, anaondoka tena, mwenzake, mbona mwenzangu amechukua na mimi naenda kuchukua. Wakiachia kupika mboga hiyo nyama mpaka iive, imebaki vitatu. Huyu anasema naonja, huyu anasema kaka, mbona wewe umechukua na mimi nachukua? Usichukue, itaisha. Ah, wewe kwa nini umechukua na mimi nachukua? Anachukua. Sasa kama amechukua, ngoja mimi nichukue cha pili. Anakuja dada yao naye sasa, je, mnakula nini? Ni kaka yule amechukua nini? Amechukua kipande kimoja. Ah, na mimi nachukua, watanipunja. Mpaka arudi mama, chungu kimefanya nini? Kwa zile simu walikuwa wanapiga kwa mengi. Mengine ni chakula kinaisha haraka pale. Control ya hao watoto pale nyumbani kwa kweli ni shida. Lakini aliyesomea, amebobea, ana uwezo wa kumiliki na kusimamia hayo malezi ya mtoto ni mwalimu. Walimu oye! Walimu juu! Acha nilingie kazi yangu ya ualimu. Acha nilingie kazi yangu ya ualimu. Acha nilinge, acha nilinge mimi, nilinge kazi yangu ya ualimu. Acha nilingie kazi yangu ya ualimu. Kwa sababu hiyo, mwalimu anastahili kuheshimiwa. Mwalimu anastahili kuthaminiwa. Mwalimu anastahili kusikilizwa. Mwalimu anastahili kusaidiwa ili kurahisisha kazi yake ya malezi. Mwalimu ili afanye kazi vizuri ni lazima awe na peace of mind, awe na utulivu wa akili. Mwalimu anaweza kudeliver vizuri ikiwa ana utulivu. Mwalimu hawezi kudeliver vizuri kama ana mazongezonge, kama anachukiwa, kama anasema ovyo ovyo, kama anatukanwa, kama anadhalilishwa. Huwezi kuyatarajia matunda mazuri kutoka kwa mwalimu ambaye ametingwa, amezongwazongwa na haya mambo yote niliyosema. Na kwa sababu hiyo, na kwa kulitambua hilo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Mchengerwa ametoa maelekezo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ya kwamba hataki kusikia kabisa mwalimu yeyote Tanzania analalamika kwa jambo lolote la kiutumishi.
Kama mwalimu ana tatizo lolote, mwalimu huyu ahudumiwe, asaidiwe, tatizo liishe ili atimize wajibu wake wa msingi ambao amepewa. Lakini zaidi sana, Mheshimiwa Waziri alimwagiza Katibu Mkuu ahakikishe kwamba walimu wanafikiwa, wanasikilizwa na kutatuliwa kero zao. Hataki kusikia mwalimu analalamikia jambo fulani ambalo liko ndani ya uwezo wa serikali. Kwa sababu hiyo, Katibu Mkuu alimwelekeza naibu katibu mkuu anayesimamia elimu kuhakikisha kwamba anawafikia walimu wote.